Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin. Tayib, tunaingia mlango wa swala ya maiti, salatul janazati, swala ya maiti, swala ya maiti. Madha yajibu lilmaiti, mambo yepi ni wajibu kwa ajili ya maiti wa Kiislamu? Madha yajibu lilmaiti, mambo yepi ni wajibu kufanyiwa maiti wa Kiislamu? Jim jawab, yajibu lahu, ni wajibu kwa maiti, atajhizu, kutayarishwa, kuandaliwa. Wa huwa, na huku kuandaliwa kwenyewe, kutayarishwa kwenyewe, ghusluhu, ni kule kumosha kwake, wa takfinuhu, na kumvika kwake sanda, wassalatu alaihi, na kumswalia, wadafnuhu, na kumzika. Wadhalika kulluhu, na mambo yote hayo, fardhu kifayati, yanaitwa fardhu kifaya, fardhi ya kutoshelezana. Kwa maana wakisimama baadhi ya Waislamu wachache wakayafanya mambo hayo manne kumfanyia maiti, Waislamu wote waliobakia hawana madhambi. Lakini kama hakuyafanya, hakufanya mtu yote, Waislamu wote wanapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Si swali, ma kaifiyatu salati ala maiti, ni vipi namna ya kumswalia maiti? Ma kaifiyatu, namna gani, as-salati ala maiti, kumswalia maiti. Ma kaifiyatu salati ala maiti, ni vipi namna ya kumswalia maiti? Swala maiti kwanza tufahamu ina takbiri nne. Swala maiti ina takbiri nne kama tutakavyoziona hapo ambapo zimeandikwa hapo. Kwa hivyo vipi utamswalia maiti? Nambari moja, yanwi almusalli, atatiania mwenye kuswali, as-salata ala almaiti, swala ya kumswalia maiti na takbiri pamoja na takbiri, kama kule swala za faradhi unatiania alafu unaleta takbiri. Baada ya hapo yaqra'u al-fatihata, atasoma alhamdu. Hapa na dua kufungulia swala hapo, anasoma alhamdu moja kwa moja. Athalithu, baada ya alhamdu yukabiru, ataleta takbir. Baada ya takbir hiyo yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, atamsalia Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Akifika hapo alkhamisu yukabiru, ataleta takbir. Baada ya hapo yad'u lilmaiti, atamwombea dua maiti, na hizo dua ziko nyingi. Miongoni mwa hizo ni kusema Allahumma ighfir lihayina wa mayitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana wa shahidina wa ghaibina Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala aliman Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Hiyo ni dua ya kumwombea maiti. Allahumma ighfir lihayina wa mayitina, ewe Allah wasamehe walio hai wetu na waliokufa kati yetu, wasaghirina wa kabirina, na wadogo zetu na kubwa zetu, wadhakarina, na wanaume kati yetu, wa unthana, na wanawake kati yetu, washahidina, na wale walioshuhudia waliohudhuria kati yetu, waghaibina, na wale ambao hawapo kati yetu. Allahumma we Allah, man ahyaitahu minna, yule ambaye utaendelea kumweka hai, fa ahya ala alislam, basi muhuishe aishi katika Uislamu. Wa man tawafaitahu minna, na yule ambaye utamfesha, fatawaffa ala aliman, imfeshe akiwa na imani. Allahumma ya Allah, la tahrimna ajrahu, usitunyime ujira wake, wala taftina ba'dahu, wala usitugombanishe ukatufitinisha baada yake yeye. Tayib, baada hapo tena yukabiru, ataleta takbir. Hapo tena yusalimu, atatoa salamu. Iwapo takbiri ya nne imesoma takbiri ile pale, halafu ikaa mtu imamu hajatoa salamu, wewe unaweza kuleta dua nyingine hapo, halafu ndio mwisho tena ukatoa salamu. Kwa hivyo baada ya takbiri hiyo, baada ya dua maiti unaleta takbiri. Baada ya takbiri yusalimu, atatoa salamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatu, yani kama zile salamu za katika swala, hakuna tofauti yoyote. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin.